Agenda hii ya matumizi ya nishati safi ilishakuwapo tangu hapo zamani, lakini kila mmoja aliiona kama ni agenda kawaida mpaka pale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoamua kulibeba jambo hili kuokoa maisha ya wanawake wa Tanzania na wanawake wa Afrika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipoibeba agenda hii ya matumizi ya nishati safi ilikuwa katika mlengo ufuatao. Namba moja, kwamba maisha ya mwanamke ni maisha ambayo yanagusa kila jamii mahali popote. Na ndio maana kuna msemo unasema ukimwelimisha mwanamke na ukalinda maisha ya mwanamke umeokoa jamii. Kwa hiyo wanachokifanya Oryx leo ni kuokoa maisha ya wanajamii wa Tanzania na wanajamii wa Afrika kwa ujumla wake. Tuwapigie tena makofi mengi sana. Mtakumbuka kwamba mwaka jana au mwaka juzi kama sikosei, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mwenyeji wa mkutano mkubwa uliojadili kuhusu rasilimali watu wa Afrika. Mkutano huu ulihudhuriwa na marais, kwa maana heads of states and heads of governments kutoka Afrika. Na mjadala mkubwa ulikuwa Afrika tuna rasilimali za kutosha, lakini bado hatujajadili vizuri kuhusu mwenendo na mwendelezo na uhai wa rasilimali watu katika Afrika, ambao ndio watakuwa nyenzo muhimu ya kutumia rasilimali hizo na kuzibadili kuwa maendeleo kwa watu. Mkutano ule, kwa wale ambao mnakumbuka, manufaa yake mojawapo ni haya ambayo leo Oryx wanazungumzia kuhusu umuhimu wa kutumia nishati safi ambayo ndani yake inaokoa maisha ya watu. Ukiwa na watu ambao afya zao ni legelege, afya zao hazioni kesho, afya zao haziwezi kuhimili vishindo vya mabadiliko ya kimaendeleo, taifa haliwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo leo zaidi ya majiko 48 yaliyoko hapa yamekuwa installed na mifumo ya nishati safi ya gesi ya Oryx. Maana yake ni kwamba wanawake mtakaotumia gesi hiyo kupikia, mtakuwa mmejiokoa ninyi na mtakuwa pia mmeokoa kizazi cha baadaye ambacho kinakuita wewe mama na kinatarajia kukuona kwa maendeleo ya leo na kwa maendeleo ya baadaye. Lakini jambo la pili, matumizi ya nishati safi hayaokoi tu afya yako. Amekwisha sema hapa kwamba gharama zinapungua kwa teknolojia ile ambayo imetumika. Ninyi akina mama na akina baba, inawezekana wakati fulani huwa ni ngumu sana kutuelewa au kuelewa kilichopo. Mimi natoka Iringa. Iringa ni moja ya mikoa iliyokuwa na uzalishaji mkubwa sana wa mazao ya chakula. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Pale Iringa kuna mji unaitwa Isimani. Isimani ni eneo ambalo zamani walikuwa wanalima sana mahindi, na kwamba kwa mkoa mzima wa Iringa Isimani ndio ilikuwa the best land kwa agriculture ya mahindi. Baada ya kukata miti sana na kutumia miti ile katika kutengeneza mkaa pamoja na shughuli zingine, leo pale Isimani mvua ikinyesha wanaitana ndani kwamba njooni tushangae, leo kuna jambo la ajabu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba baada ya kukata miti ovyo, leo ardhi ile haifai tena kwa kilimo, lakini ardhi ile wananchi wamebaki wanatoa machozi wakitamani mvua, lakini mvua hamna tena. Maana yake ni nini? Leo utaenjoy kwa kupata faida baada ya kuuza samaki kwa kutumia mkaa, lakini wewe ukishazeeka, kizazi ulichokizaa wewe leo kitalia baada ya kuona hakuna mvua tena. Na kukiwa hakuna mvua, taifa lazima litayumba. Tutaingia kwenye political instability, tutaingia kwenye mitikisiko ya kiuchumi na mitikisiko ya kisiasa, na mwisho wa siku tutaanza kupigana sisi kwa sisi kwa sababu tuna njaa iliyopindukia. Kiwango cha usalama kwenye majumba yetu kitapungua kwa sababu watu watakuwa wanakwenda kuiba hata chakula ulichokihifadhi. Kwa hiyo usalama wa taifa letu haulindwi kwa bunduki tu, pia unalindwa kwa kuhamasisha wananchi kutumia kinachoitwa nishati safi ambayo ni rafiki kwa mazingira, yanayoweza kutulindia uoto wake, na maendeleo yake leo na hata kesho. Leo inawezekana mtungi wa gesi ambao ulikuwa mnakwenda mnajaza mnarudi tena, wenzetu Olex wamekomesha hilo kwamba hakutakuwa tena kuna kitu hicho, utalipa kulingana na matumizi yako. Sasa unaweza ukahisi ni gharama kubwa sana, kwa sababu kama nilivyosema hauijui impact ya baadaye. Hebu nisikilize. Leo unaweza ukakwepa gharama kununua gesi yako labda kwa shilingi 90,000 kwa mwaka mmoja, labda shilingi 800,000. Nachukulia mfano. Leo kaiona 800,000 ni kubwa kwa sababu mkaa unaupata kwa shilingi 300,000 kwa mwaka. Nachukulia mfano. Ukichukua 800,000 ukitoa na 300,000 kwa mwaka, unapata faida kwako ya shilingi 500,000. Na ukirudi nyumbani unajipa amani kwamba nimeingiza faida kwa mwaka shilingi 500,000. Lakini sikiliza, kesho itakapofika ukienda hospitali ukaambiwa mapafu yamechakaa, yamesababisha moyo kuumia, yamesababisha utumbo kuumia, yamesababishwa figo kuumia, na ili tukurudishe katika hali ya kawaida unahitaji milioni 10 na 800,000. Na huduma hii hatunayo Tanzania, inapatikana India. Hayo maneno anaambiwa mjasiriamali wa soko la fedha. Swali la kujiuliza, baada ya maneno hayo umepata faida au ulipata hasara? Baada ya maneno hayo ulipata faida au ulipata hasara? Kwa hiyo twende kwenye faida hii ya kudumu kuliko kukimbilia kwenye faida ya muda mfupi ambayo kesho itakuathiri wewe na kuiletea familia yako umaskini wa kudumu. Tena baada ya wewe mama utakapokuwa umekwisha onja kaburi baada ya kutumia kwa muda mrefu sana ule moshi ambao Zungu amesema mheshimiwa ni sawa na kutumia karibu sigara 300 kwa siku moja.
Tangu mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ulipozinduliwa tarehe 8 mwezi Mei 2025 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona maendeleo makubwa sana katika eneo hili. Tumeshuhudia uwekezaji mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika teknolojia za majiko yenye ufanisi mkubwa na ushirikiano wa karibu sana kati ya serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo, na hivyo kuongezeka kwa matumizi ya majiko ya gesi kwa ajili ya kupikia kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi tunaona hapa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huu wa miaka 10 unalenga kuhakikisha kuwa 80% ya Watanzania wanahamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nikiwa mwakilishi kama Wizara ya Nishati, tumefarijika sana kusikia juhudi zinazofanywa na mkoa wako katika kuhamisha taasisi na watu katika kutumia nishati safi ya kupikia.
Taswira iliyopo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kwamba tunategemea ifikapo mwaka 2034 kila watakaposimama watu 10, basi watu 8 wawe wanatumia nishati safi. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi, kila wanaposimama watu 10, watu watatu wanatumia nishati isiyo safi. Sambamba na hilo, wizara pamoja na taasisi nyingine zimeendelea kutujengea uwezo kwa kutupa miongozo mbalimbali na namna ya kuweka mazingira wezeshi ya kuweza kutekeleza mkakati huo. Unaloliona hapa pia ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati huo. Kwa ufupi sana, kwa taifa tunaona kwamba takwimu zinatuambia kwamba pana vifo vinavyotokea kila mwaka, takriban watu 33,000 wanakufa kwa madhara yanayotokana na kutumia nishati isiyo salama. Lakini pia katika taarifa za mkoa tumeweza kupata taarifa kwamba kati ya yale magonjwa makuu matano yanayosumbua katika mkoa wetu, swala pia la mfumo wa hali ya mfumo wa upumuaji pia ni miongoni mwa magonjwa hayo katika hayo makundi matano. Lakini kwa namna ya pekee mkoa wa Dar es Salaam umeendelea kuwa kinara katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi.
Mradi huu ni matokeo ya ushirikiano wa karibu, maandalizi ya kitaalamu na nidhamu ya hali ya juu. Kuanzia tafiti, michoro ya uhandisi hadi majaribu ya usalama. Safari hii Imehitaji nidhamu, bidii na mshikamano mkubwa. Na washukuru kwa dhati wadau wote waliowezesha mafanikio haya. Faida za mfumo huu. Kwanza, kuimarisha usalama. Hakuna hatari kubwa ya uvujaji wa gesi. Usalama ni wa hali ya juu kupitia mifumo bora ya udhibiti ya utayari wa dharura. Ni mfumo uliothibitika na umewekwa na wataalamu wenye sifa na elimu stahiki. Ikitokea dharura, mfumo huu una vifaa maalum vya kuzima gesi isitoke na kufuata utaratibu wa usalama dhidi ya moto. Mbili, ufanisi wa uendeshaji. Kuhakikisha upatikanaji wa gesi bila usumbufu.